Amen.
Yeye Mungu ni wa rehema.
Amen.
Huyo mwana wake wakati ambapo alienda, wazazi waliona ya kwamba huyo mtu alikufa, maana hakuwa anasikika hata. Lakini wakati baba yake alimwona akasema ya kwamba oh, alikuwa amekufa, lakini leo yu hai. Huyo mwanangu yu hai, leo wewe uko hai.
Amen. Yes. Yes.
Nasema uko hai, hautazuiliwa, hautazuiliwa.
Amina. Amen.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Bwana anahitaji kukubariki, hata kama kutotokea jeshi la shetani lisimame mbele, maandiko inatuambia kwamba haitawezekana, maana atakufanya ndani mwako uwe mbegu ambayo haitasimamishwa na haitazuiliwa, itakuwa inamea tu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hata kama wataikunja, hiyo itakataa kukunjwa na itaenda juu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiposa maandiko yanasema kwamba yu hai, Yesu yu hai.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo Mungu akuumbie roho mpya tena.
Amen.
Huyo mwana babake akasema kwamba kwa ajili ya mwanangu kurudi, nitaifanya sherehe iliyo kubwa sana, nitafanya sherehe kubwa ya uonyesha kwamba ninampenda huyo mwanangu.
Yes.
Sikujua kama yuko hai, lakini nimeshuhudia na kuona na macho yangu.
Amen.
Shetani alininyang'anya huyo mwanangu, shetani akaweza kuiba, lakini leo nimemuona mwanangu.
Yes. Yes. Amina.
Nitaifanya karamu iliyo kubwa sana, nitachinja ng'ombe, nitamvalisha viatu, nitamvalisha vazi nzuri, kisha nitamwekea pete kwenye kidole chake.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Baraka hizo zinaachiliwa leo. Unavishwa baraka leo, unavishwa vazi lenye baraka leo, unavishwa pete ya kunawiri, pete ya kukuonyesha njia zako, pete ya kukuonyesha kwa upenyo wako.
Pokea. Pokea. Pokea Bwana.
Wakati ambapo utaondoka, hata wakati wataangalia, wataona tu ya kwamba kunazo baraka ambazo Bwana ameachilia.
Hallelujah. Yes. Ndiyo Baba.
Kisha maandiko anasema ya kwamba utavishwa viatu kwenye miguu zako.
Amen. Amen.
Omba usiku wa leo uvishwe viatu tu.
Amen.
Hizo viatu mahali utakanyaga, wakati utakanyaga tu, hata kama kutakuwa na utawala wa wachawi, utawala wa giza, wakati utakanyaga zitakuwa zinawaka kama moto.
Yes. Yes. Yes.
Wakati mapepo zitatoka, zitaogopa na kutoroka, maana zitakuwa zinachomeka.
Yes.
Na Jehova atakuandalia karamu mpya mbele ya maadui zako, mbele ya maadui zako, mbele ya maadui zako. Unayo sherehe Bwana anaiandaa, unayo sherehe Jehova anaiandaa. Leo unaondoka maisha ya kilio, leo unaondoka ya maisha ya kuteseka. Sema naondoka leo.
Naondoka leo.
Hey.
Wakati huo yule mwana mkubwa alikuwa shambani.
Wakati huo basi, hapo ndio shida inatokea. Yule mwana mkubwa alikuwa wapi?
Shambani.
Anangojea aone baba anajaribu kufanya nini. Ni nini hiyo baba anajaribu kufanya? Aliitisha huyo mwana, huyo ndugu yangu aliitisha, amerudi nini? Sema nitapokelewa tu.
Nitapokelewa
Wewe sema nitapokelewa tu, hata wakanizuia nitapokelewa tu.
Nitapokelewa tu. Nitapokelewa tu. Hata wakanizuia nitapokelewa tu.
Hata wakanizuia nitapokelewa tu.
Twende kazi tusikie huyu jamaa alisema nini
Alipokaribia nyumbani,
alipokaribia nyumbani.
akasikia sauti ya nyimbo na watu wakicheza.
Haya, huyo jamaa wakati alikaribia nyumbani akasikia nyimbo na watu wanapiga shangwe na vigelegele na wanacheza, akashindwa kuna nini kwetu tena?
Akamwita mmoja wa watumishi na kumuuliza, kuna nini?
Sikia, yeye hata hakwenda kuuliza baba yake ama ndugu yake, aliangalia wale wafanyakazi akawauliza ya kwamba kwani kuna nini?